Difference between Mkenya na Mwarabu ni Mwarabu atakuwekelea makosa, akupeleke polisi, ufungwe, ama akupeleke polisi, ukesi and then upelekwe deportation, urudishwe kwenu Kenya. Mkenya atakuwekelea makosa, akikuwekelea makosa anakupiga, akuumize ama akuue juu ya wivu. Sijui wivu ni ya nini, na nyinyi wote mko huko nje kama Wakenya, like you should care for each other, but shida ni nyinyi kuenda kumalizana huko nje juu ya wivu na chuki zenu hazielewekangi. And every time mtu akiongea mnakuja kurusha hizo midomo zenu hapa zinanuka. Oh, Susan unaingilia Kembo, unaingilia nini, unaingilia nini? Hmm? Naongelea leo huyu msichana anaitwa Joyce. Huyu msichana anaitwa Joyce. Joyce alikuja Saudi 2021 September na 2021 December akatorokeshwa. Hakuwa anateseka kwa contract, ni tamaa tu zili alidanganywa huko nje akatoka. Alikuja September 2021 na 2021 December ikianzia akatorokeshwa. Hakuwa anateseka. First of all walitorokesha huyu msichana kama ajui kazi. Ile tunashinda hapa nikiwaambia wacheni vibelembele za kukemboi mkiwa jedidi. Tafadhali kawe ni jedidi. Tuliza mwili kwa contract. Tuliza hizo miguu zako kwa contract. Okay? Kutoroka huyu msichana hakuwa anajua kazi, ajui Kiarabu, ajui lifestyle ya Saudi. Kufika huko nje ni drama drama, he? Obvious. Huwezi toroka ukiwa mgeni na uniambie unaenda kufocus na kazi. Una focus na kazi gani na hakuna kazi unajua, haujui Kiarabu. Nani ataajiri mtu huko nje kama ajui hata kupika, ajui nini, ajui anything? He? Once umekemboi unafaa kujua that Mwarabu huko nje haendangi kuchukua kemboi amwajiri kwake eti amutrain, no. Ukisha kemboi unafaa kujua that unaenda kazi direct. Hakuna venye unaenda kwa nyumba ya mtu aanze kukutrain eti fanya hivi na anakulipa pesa mingi. No. You have to know everything. Huyu msichana akakemboishwa akiwa mgeni. Eh. Drama drama ikafika juzi. Saa hii for now hajulikani mahali yako na hatujui kama Joyce ako sawa ama walimuua ama walimfanyia nini. Huyu Joyce juzi wakamwekelea makosa ya kuiba 800K kwa M-Pesa. My people, hakuna M-Pesa inabeba 800K. M-Pesa mwisho ni 300. But walimwekelea ameiba 800K. Huyu msichana amepigwa na watu kama, and sitaweka sauti. Huyu msichana amepigwa na hawa watu wako zaidi ya sita na kuna wanaume wanaongea hapo. Wamempiga juzi karibu 2 hours wakimpiga wakimpiga, wanamuuliza pesa ulipeleka wapi? Wanasema eti alichukua simu ya mwenzake akatransfer pesa kwa simu yake. Ati akatoa. Mimi simtetei na eti juu ni Mkamba, Simtetei, but I'm talking the truth. Hakuna M-Pesa inabeba 800,000. Mnapeleka wivu huko nje, mnaekelea. Sasa mmetoka kwa zile plan za kupigania wanaume, mijurus. Mmeacha kupigania mijurus, sasa hivi mnapigana juu ya wivu na ushetani na ukumbafu zenu. Huyu msichana amewekelewa ameiba 800,000 kwa M-Pesa. Kwa M-Pesa. Na wanampiga hivi. Na the way wanampiga hivi, wameangalia simu yake hakuna transaction zozote. No transaction at all. Wameangalia, wamemsearch ana pesa. Kama si kuwekelewa guys, pesa imetolewa kwa simu yako. Kwa nini usiende utoe mini statement uone pesa imeenda wapi? Kwa nini ushike Mkenya mwenzako, Mkamba mwenzako umpige eti amekuibia 800,000? Zimetoka wapi kwa M-Pesa? Mumetoka huku Saudi nje mkajua ni kama warefu sana, watu ni wajinga. M-Pesa gani inabeba 800,000? Kwa nini uwekelee mtu makosa umpige hivi? Ushatorosha mtu, umemtumia kama tishu huku nje vile unataka, umenyonya huyo mtu hata hajafanya to savings, hata hajajisaidia anything. Kitu amejisaidia ni kutoa dry spell akiwa hii Saudi, nothing else. Nothing else. And then sasa mumegang up together munamupiga. Huyu msichana ni kakonde. Sasa ako na mwili ya kupigwa na watu zaidi ya 7. And to you wenye mnadanganywa hapo mtoroshwe. Kuna hawa wanaume wako huku nje wanawadanganya. Those men. Hawa wanaume wanawadanganyanga huku nje ati kuja huku tutakuprotect. Hawa wanaume ni mashetani kabisa. If you are in contract, utawahi ona mwanaume ako Saudi anakukujia DM yako kukwambia ati toroka, I will protect you. My dear, block that idiot. Block. Manake hao watu ni bure kabisa, hao ndio wanakuanga backup, wanalipwa huko nje pesa. Nawaambia hii Saudi kona wenye wako huko nje wanaweza waambia that wanalipa bills more than mtu mwenye ako USA.
Saudi si mchezo kulipa bills. Hiyo unasikia kulipa nyumba, sijui kulipa, si mchezo. Na hizo bills zinalipwa kupitia nyinyi wajinga wenye mnatoroshwa mkiwa wageni. Nyinyi ndio mnapeana pesa za kulipa hizo bills. So hao wanaume, and you have to know huku nje Saudi wanawake wako na pesa kuliko wanaume. So huyo mwanaume akiambiwa afanye kitu alipwe, hatafanya. Some of these men wanatumika kupiga Wakenya wenzao. Some of these men wanatumika kama bodyguard kuprotect hawa wanawake wauaji, kuprotect wale wanawake wanauzia wasichana wanaume huko nje, kuprotect anybody mwenye anatenda mambaya huko nje akitendea Mkenya wenzake, bora tu wamelipwa hawa wanaume. Huyu msichana alipigwa hivi na kulikuwa na wanaume. Simple question, nyinyi wenye mlikuwa mnawapiga before nifanye video ingine ya kuexpose nyinyi wote hadi ya wanaume. Before mpige hivi mtu, hamuna akili nyinyi ya kwenda mtafute muangalie kama muangalie mini statement. Hamuna akili ya kupigia Safaricom. Mwanza kusema ati mtu ameiba 800 and mnampiga. Juzi mlipiga mwanamke mwingine hadi saa hii hajulikani aliko. Huyu ni Joyce mumepiga tena, hajulikani mahali yako. Ni lini mtaacha hii ukumbafu yenu mnafanyanga huko nje na mpendi watu waongee? Wakumbafu. Nyinyi kwenu kupigana na kuuana huko nje mnaonanga ni kitu mzuri sana, but wakati mtu anajaribu kuongelea about hizo mambo mnatenda inakuwa ni kama ni mtu amewakosea sana ama ni mtu amewatoa roho. Yaani inawaumiza sana. For how long? For how long mtaendeleza hizi drama hadi lini? Hamuoni kama Kenya watu wamelia ya kutosha juu ya kuchukua maiti kwa airport? Hamuoni kama Kenya watu wameomboleza, familia nyingi zimeomboleza ya kutosha juu ya kuchukua mili airport? Hamuoni hiyo kitu? Eh. Ole wenu nyinyi wenye mnatoroshwa mkiwa wageni Saudi, ole wenu juu hamunanga masikio. I'll keep telling you guys, ukitoroka ukiwa mgeni, just know umeenda kukuwa slave kwa Mkenya mwenzako, na ile siku yenye hautakuwa na uwezo wa kupewa Mkenya pesa anataka, utakipata, utapigwa. And some of these Kenyans wanawapiganga wakipigia familia zao simu. Hawa Wakenya wanapiganga mtu hivi, wamekuwekelea makosa, wanakupiga hivi na wanapigia familia yako. Hello, tutumie pesa fulani, tutumie pesa sijui fulani amefanya, tutumie pesa. Wanaanza kuitisha familia zenu pesa. Uko huku nje, mabills zimekukamata kila kona, unatumikia Mkenya mwenzako, hauna hata pesa ya kusave. Please, bado nitawabeg again and again. Jaribuni kutulia kwa contract. And if wewe ni mgeni, usikubali kutoka kwa hiyo contract. Usikubali. Huku Wakenya ni wanyama. Wakenya ni wanyama wakiongozwa na some few men. Wanaongozwa na wanaume wachache tu. And I'm not talking about all K-boys, but some of our makemboi na wanaume kadhaa hivi wa matruck drivers, I know them. Ni wanyama kabisa. Ni wanyama kabisa. Hawa watu wako heartless more than anything else. Some of those Kenyan men wako huku nje, hao matruck drivers ndo wanatumikanga kwenda kutupa wasichana kwa msitu. We know them. Wanatumika hivi, umepigwa hivi, and ule mwingine wa juzi alienda hivyo akadisappear, tujue ako wapi. Hawa wanawake wakikupiga hivyo wanakupeanga hawa wanaume. Wanaume wakutumia vile wanataka and then wakuingize kwa hizo matruck zao, maroli zao, unaenda unaachanishwa kwa desert. People will keep saying, oh, Waarabu ni wanyama, Waarabu. Lakini hawa Kenya wamejazana huku nje na matendo zao za uovu uovu na sijui maushetani zao. Hao ndo wanyama wako hii Saudi. Hao tu ndo watu wanaharibu hii Saudi. Utaekeleaje Mkenya? Hata mngeekelea huyu msichana hata 200,000 ingekuwa something inaeleweka. But 800,000 ulisave lini kwa M-Pesa 800,000? Ama huyu Saudi iko na M-Pesa yake apart from yenye iko Kenya? Mko na M-Pesa zenu ambazo mnafanya matransaction kubwa kubwa hivi apart from zenye ziko Kenya. Mtaacha ni hizi tabia mtaacha tafadhali. Wacheni kumalizana nyinyi wenyewe kwa wenyewe. Wacheni kuuana. If mtu amekukosea, tafuta vile mtasolve hiyo issue iishe. Lakini sifike mahali unaumiza mtu. Huyo mtu unaumiza hapo ni mama ya mtu. Huyu msichana ako na watoto. Hao watu mnashinda mkipiga huko nje mkiua ni wazazi wa watu, ni wasichana wa watu, wameacha familia zao wanatafuta pia.
The same way ulitoka kwa contract, it's the same way yeye alitoka. Maybe alipitia mashida, it's okay hata kama alitoroka juu ya tamaa, but si uheshimu the fact that huyu mtu ni mama ya mtu ama ni mzazi, ni msichana wa mtu. Video ina trend kama hii, mamake anaona vile msichana wake anapigwa, watoto wake wanaona vile mama yao anapigwa, na wanapigwa na wanawake. Kwani wanawake like siku hizi wanawake mnatenda miujiza hata kuliko yenye wanaume wanatenda. Siku hizi wanawake mnatenda mambo hii Saudi kuliko hata zenye wanaume wanaweza tenda. Why? Kwa nini mmekuwa heartless hivyo? Mimi najua wanawake tunakuwa na huruma nyingi sana. Kwa nini ukuwe heartless hivyo unapiga Mkenya mwenzako? Alafu mnakuja kupayuka hapa na mamidomo zenu kombo kombo ati Susan wewe una expose, ushughulika na mambo yako sijui nini. Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna. Wewe ukipata time shughulika na mambo yangu. Juu mimi mambo yenu huko nje siwezi achana nayo. Siachani. Kitu isikudanganye. Isikudanganye. It's either mwache kushinda mumeuana, na ukitaka kuua mtu enda kashike dadako uue. Ukitaka kupiga mtu shika mamako huko Kenya upige uue. Ama shika ule mtoto wako mwenye umezaa piga yeye, ua yeye. Lakini eti wazazi wanakuja huku mnaulia wazazi watoto anytime, mnaulia wazazi watoto kupiga kupiga. Huyu msichana ako na mwili gani ya kupigwa na watu karibu 7? Hey, to those men, hao wanaume mko hapo mnasimamisha mamiguu zenu hapo ati mnapea mtu backup apigwe. Mabibi zenu wenye wako Kenya wakifanyiwa hivyo mtafanya aje? Wale wasichana wenu mumezaa wakifanyiwa hivyo utafeel aje? Yule mamako akifanyiwa hivyo utafeel aje? Ama madada zenu? Unajua mnafanyanga vitu like unaweza dhani umewin, ah, nimefanya hivi nimewin, but ndio umejiletea shida. And that's why some of you mtaishi hii Saudi miaka nenda miaka rudi bila maendeleo. Ukijaribu kujenga kanyumba Kenya kanabomolewa na upepo. Unashindwa, hii nyumba nimejenga strong, upepo imetoka wapi ikabomoa hii nyumba? Ukijaribu kujenga tena, mvua inakuja inaangusha. Na hakuna mvua nyingi. Ni malaana za mambo mnafanya huku nje. Unatafuta pesa, unatafuta pesa kila wiki, mtoto amengojeka, mtoto amengojeka. Ni malaana mnajiletea. Ni viboko mtu Mungu anakutandika. Kama unataka kuishi vizuri, wacha kutenda maovu. At least wache kuumiza generation yako. Wakati mwingine watoto wako wanaweza kuwa wanangojeka Kenya, wanapitia magumu. Kumbe ni mama yao na anawaletea hizi mashida. Utainua mkono aje upige mama ya mtu na una expect yule mama yako Kenya aishi vizuri? Utainua aje mkono uue mtoto wa mtu na una expect yule mtoto wako Kenya aishi vizuri? Kwani Mungu ni nani? Ni wenu. Mungu ni shosho yako ama ni babu yako? Mwache kuletea watoto malaana, generation zenu laana. Kama mtu amekukosea, solve it. Ikishindikana, nyinyi wenye mko huko nje mko na power ya kurudisha mtu deportation. Na mnajua wengi wenu mnaogopanga sana kupelekwa deportation. If mtu amekukosea, Chukua hao madriver, hao wakumbafu, hao wanaume wako huko nje, some of them mnawacontrol kama tu remote. Mwanaume mzima amejaza ndevu kwa kifua, nywele kwa kifua, anakontroliwa na wanaume, unapata na wanawake. Mwanaume analipwa ati 100 asimamie wanawake wengine wakipigwa. Ama analipwa eti gari akadambu mtu kwa desert. Mwanaume namba ngapi? Shame on you guys. Ikikushinda sana lipa huyo mwanaume huyo. Since huko nje mna control some men kama sijui nini. Lipa huyo mwanaume. So, a lot of those men wako kwa contract. Mulipe, mwambie peleka huyu mtu deportation. Rudisha tu mtu Kenya. That's the only thing unaweza fanyia huyo mtu. Ukiona yamekufika mwisho, I wish nyinyi Kemboi mnaweza anza kurudishana Kenya. Kama mtu amekukosea and you feel umeumia sana, umeumia, instead of kuuana, aende deportation. Museti tu aende deportation, kiroho safi, arudi kwao akiwa mzima na akuondokee Saudi uache kumuona. Instead of uulie mtu mzazi, uulie watoto mama. Sasa una expect wale watoto wako wabaki wakifurahia tuko na mama, na wewe kazi yako ni kuua mama za watu. Watoto wako mahali wanalia, oh, mama amekufa, na ni juu yako. Unataka Mungu akuweke maisha mema eti wale watoto wako waishi kusema eti mama anakuja, mama sijui mama. Hakuna kitu kama hiyo. Utajiletea mikosi kwa hiyo maisha yako hadi utashangaa. Mikosi after mikosi juu ya mikosi hadi ushangae. Kwa hiyo tafadhali acheni hizi mambo mnatenda huko nje.
Kila wiki drama, kila wiki kuuana, kupigana, for what? For what? 800K zilitoka wapi kwa M-Pesa? Hadi munaekelea mtu kitu yenye Mwarabu hawezi kuwekelea. Hata Mwarabu hajaiekelea mtu hivyo. Mwarabu hajai wanaekeleanga mtu ka pete, ka ring, ka gold. Unaenda huko kesi polisi, una kesi wiki moja, unaachiliwa. Ama mna solve, unarudi ofisi ama kwa the same house ama unaenda Kenya. Sasa nyinyi ati 800K ameiba na mko very serious mkimupiga na backup ya wanaume. Yaani Mungu alikupea kisauti kizuri, kumbe kinaguruma kikitenda maovu. Si heri ungekuwa bubu. Before utoroke think twice. Na kama uko hii Saudi wewe ni mgeni, kaa kwa contract. Usikubali kutoroka ukiwa mgeni cause uta regret baadaye. Huyu msichana alikemboi akiwa na mwezi moja, ndo huyu life yake mnaona vile imeenda. Amepigwa na Wakenya wenzake, Wakamba wenzake, ndo wamemuokota vita hivyo, na ndo walimtorokesha. Na alitoroka akiwa na mwezi moja, akakuja akafanya kazi nje, akalipa madeni huko nje. Madeni ni kama ya kununua shamba. Kuwa na akili, kuwa na akili. And if you know akili yako si akili strong, ukitoka hivi kwa contract, enda deportation, urudi nyumbani. Huku nje Saudi hakutaki mtu ako na akili teketeke hivi, ati akili iko hivi imenyoka nyoka, inatingika tingika ovyo ovyo. Huku nje kunataka mtu ako na akili strong, anafikiria haraka, ana focus na life yake. Huwezi toka nje ufocus na starehe, life ikuendee mzuri. Joyce, mahali huko, hata kama ungefocus na kazi, hii mambo haingekutokea. Hii kuiba 800,000 hii haingekutokea. Maybe hata ungekelewa na Mwarabu umemuimbia hata kamia na hiyo kitu iishe. Sasa ona venye Wakenya wako wanakutendea. Mnatoka huko nje mkiamini Wakenya, kumbe ndio wastani wa Waarabu. In fact, hizi treatment Waarabu wanatupea wanazitoanga kwa hao Wakenya wako huko nje. Kitu isikudanganye. Anything yenye Mwarabu anatenda zimetoka huko nje. Ni zile treatment ziko huko nje. Hao Waarabu wako like, kama Mkenya anaweza treat Mkenya mwenzake hivi, kwa nini mimi nisimtreat the same? Shame on you. Mlaaniwe sana. Mlaaniwe sana. Na hawa wazazi wenye mnaulia watoto wako Kenya, machozi yao itawafuata. No wonder utaizidi hapo kuishi Saudi, kazi ni kufanya kazi tu, pesa unanunua chang'aa, kazi kulipwa chang'aa, nothing else. Cause laana zimekuzunguka, hata hiyo pesa yako haiwezi kusaidia. Fikirieni sana before mkemboi. If mahali huko unaweza vumilia, tafadhali vumilia. If what you are going through imekushinda, like hiyo majaribu imekuwa strong sana, huwezi overcome, enda kwa ofisi, enda police station, enda kwa mosque. Ukifika kwa mosque, katalia hapo hadi polisi waitwe. Polisi wakiitwa, katalia kwa polisi hadi upelekwe deportation ama upelekwe ofisi. Ukifika kwa ofisi, kataa kabisa kurudi kwa the same house. Ukifika deportation, kataa kabisa juu ofisi sometimes wanakujanga watu kwa deportation. Kataa kabisa kutoka kwa hiyo deportation. Rudi Kenya ukiwa mzima. Heri kurudi kwenu ukiwa mzima than kurudi ukiwa maiti ama kama umevunja vunjwa. Hakuna kitu uumiza guys kama kuumizwa na Mkenya mwenzako. Mtu mwenye unajua eti anafaa kukujali. Hiyo kitu uumiza sana. Sana. Thank you so much for watching.